Hiyo takbira unatakiwa uitamke kwa kusema Allahu Akbar. Ndio takbira hiyo, Allahu Akbar. Usiseme Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Usichanganye changanye mambo, tamka Allahu Akbar. Hiyo ndio takbira nini ya kuhirimia swala. Nguzo ya nne nayo pia ni nguzo ya kauli. Utakuja kuona kuanzia nguzo ya kwanza mpaka ya nne. Ya kwanza ndio nini? Ya vitendo. Ya pili ya kauli, ya tatu ya kauli, ya nne ya kauli, ambayo ni nini? Ni qiraatu al-Fatiha. Nguzo ya nne ni kusoma suratul Fatiha, kwa maana alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyosema, la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitabi, hana swala yule ambaye hatosoma suratul Fatiha. Ukisimama kwenye swala na ukaacha kusoma alhamdu, huna swala, kwa sababu alhamdu ni nini? Ni nguzo. Ghaira annaha tasqutu anil ma'mumi idha jahara imamuhu bilqiraati. Qira'atul Fatiha ni nguzo, lakini ghaira annaha tasqutu, isipokuwa hiyo nguzo ya kusoma suratul Fatiha huwa inaporomoka anil maamumi, kwa kutokuisoma maamuma, idha jahara imamuhu bilqiraati, pale imamu wake ataposwalisha zile swala za nini, za sauti, mfano magharibi, Allahu akbar, mara namsikia alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, si anasoma kwa sauti. Basi wewe ukiwa ni maamuma, wakati imamu wako anasoma suratul Fatiha kwa sauti, unatakiwa ukae kimya kumsikiliza nani? Imamu. Asisome imamu alhamdu na wakati huo na unafanya nini? Unasoma. Idh innahu ma'murun bil insati, wakati huo maamuma ameamrishwa kukaa kimya wakati imamu akisoma suratul Fatiha kwa sauti. Kwa hiyo ameamrishwa bil insati liqiraati imamihi, kunyamaza kimya kwa sababu ya kusikiliza kisomo cha imamu wake. Biqaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliyosema, wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, inaposoma Qur'ani kwa sauti, fa ansitu lahu, mnatakiwa muinyamazie, mkae nini? Kimya. Fastami'u lahu, kwanza isikilizeni, wa ansitu, na mnyamaze kimya wakati Qur'ani ikisomwa, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo imamu anaposwalisha zile swala za sauti kama vile maghribi, kama vile isha, kama vile subhi, unatakiwa maamuma ukae kimya ili usikilize Qur'ani ile inayosomwa na nani? Na imamu wako.
Imamu atakapoleta takbira, fakabbiru, na nyinyi mlete takbira baada ya takbira ya nani? Ya imamu. Idha kabbara al-imamu, imamu atakapoleta takbira, fakabbiru, na nyinyi mlete nini? Takbira baada ya takbira ya imamu. Usimtangulie imamu kwa takbira, wala usiende naye sambamba takbira yako na imamu ikawa wote kwa pamoja mnaisemea kwa pamoja Allahu Akbar. Usifanye hivyo kwa maamuma, ila imamu akileta takbira, basi akimaliza tu Allahu Akbar, basi na wewe maamuma unasema Allahu Akbar. Wa idha qaraa, na atakapoanza kusoma suratul Fatiha, fansitu, basi nyamazeni kimya ili mumsikilize imamu akisoma kisomo hicho. Wa idha asarra al-imamu, na kama imamu atasoma kwa siri, kwa maana zile swala za siri kama vile la asri na adhuhuri, qaraa al-ma'mumu ujuba, atasoma maamuma suratul Fatiha hali ya kuwa kwake ni nini? Ni wajibu kuisoma hiyo suratul Fatiha, kwa sababu huwezi kukaa kimya kipindi hicho imamu yeye hasomi kwa sauti, basi yeye imamu anasoma kwa siri na wewe soma kwa siri. Wakati wa swala zile za siri, basi ni wajibu maamuma asome, na kule kusoma kwa maamuma katika zile swala za siri baada ya takbiratul ihrami, hiyo kwake ni nini? Ni wajibu. Ni tofauti na zile swala ambazo zinazoswaliwa kwa sauti. Maamuma anatakiwa akae kimya mpaka akishamaliza ile ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, ndio na wewe maamuma unafanya nini? Unaanza kusoma kwa siri, na wakati wa imamu naye anafanya nini? Ananyamaza kimya. Si unaona kuna kipindi imamu anakaa kimya, ule ni muda wa kuwaacha maamuma na nyinyi mpate kusoma suratul Fatiha, kwa sababu Mtume anasema kusisitiza hilo juu ya swala la suratul Fatiha kwamba la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hana swala yule ambaye hatosoma alhamdu. Kwa hiyo akimaliza imamu kusoma, basi katika zile swala za siri na nyinyi mnafanya nini? Na katika swala za sauti akimaliza kusoma na nyinyi mnasoma. Lakini swala za adhuhuri na swala za asri, baada ya takbiratul ihram, kama umehifadhi ile dua ya ufunguzi wa swala unaisoma. Baada ya dua ya ufunguzi wa swala unafanya nini? Unasoma sasa alhamdu. Ningeomba mliokaa pembeni kusogeni, mnakosa fadhila bure. Nafikiri imeeleweka vizuri hapa. Swala za sauti na swala za siri, imamu na maamuma wote wana uwajibu wa kusoma suratul Fatiha, lakini kwa maamuma hapaswi kusoma suratul Fatiha wakati imamu anaswalisha kwa sauti. Muda ule imamu anasoma alhamdu kwa sauti, maamuma wote mnatakiwa mkae kimya, musikilize mpaka atapomaliza imamu ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Baada ya kuitikia amin, imamu naye anatakiwa anyamaze,